Rais wa Ukraine Volodymr Zelensky amesema yuko tayari kuachia kiti cha urais ikiwa itasadikika kuleta amani au kuingiza Ukraine kwenye umoja wa NATO. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, Zelensky amesema, ikiwa unahitaji niache kiti hiki, niko tayari na pia naweza kukibadilisha kwa ajili ya Ukraine kujiunga na NATO. Maneno haya yalikuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumuita Zelensky kwamba ni dikteta, ambapo Zelensky alijibu kwa kusema hakuudhika, kwani dikteta ndiye angeudhika, ikiwa na maana kwamba yeye si dikteta, hivyo hawezi kuudhika kwa kauli ya Donald Trump. Ukraine haijaweza kufanya uchaguzi tangu vita ya Russia vilipoanza Februari 2022 kwa sababu ya sheria za kijeshi. Zelensky alisisitiza kuwa anazingatia usalama wa nchi yake na kwamba si ndoto yake kubaki rais kwa miaka 10. Huku vita vikiingia mwaka wa tatu, viongozi wa Ulaya na Marekani wanakusanyika Kiev Jumatatu kuonyesha msaada wao, huku mazungumzo ya NATO yakitarajiwa kuwa ajenda muhimu katika kikao hiko. Aidha, Zelensky alizungumzia shambulio kubwa la droni za Russia usiku wa Jumamosi ambapo zaidi ya droni 260 zilirushwa na kusababisha uharibifu pamoja na majeruhi. Zelensky alishukuru huduma za dharura za Ukraine na kuomba msaada wa kimataifa kwa ajili ya amani ya kudumu na ya haki. Hii ni Sawasawa Media, habari Kiganjani.